Ambao hawakujua gharama yenye ililipwa, kwa sababu kwenye hiyo safari watu wengi walikufia njiani. Amen. Kwenye hiyo safari hata Musa hakuingia katika hiyo nchi, aliiona na macho akaambia, haya, hiyo ndio nchi mnaenda. Joshua na wenzako, hiyo ndio nchi mnafanya nini? Mnaenda, endeni mfanye hiyo kazi. Mimi kazi yangu imeishia hapa, kwa sababu Musa aliweka agano, alikubaliana na Mungu, mimi nataka nikuone sasa uso kwa uso. Si eti ya kwamba Musa alifanya dhambi ndio sababu hakuingia katika nchi ya ahadi. Hapana. Kazi ya Musa ilikuwa tu kutoa wana wa Israeli Misri na kuwaleta. Amen. Na kazi yako ikiisha basi hivyo, kuna lingine. So akaambia Mungu, mimi nimekuwa nikisikia sauti yako, ninakuona mgongo, ninaona sijui nini, sasa nataka nikuone uso kwa uso. Mungu akaambia Musa, ukiniona hautaishi, utakufa. Amen. Musa akasema ni sawa, mimi nataka nikuone juu kazi yangu imefanya nini? Imeisha. Na Musa alipomuona Mungu akafa, na Mungu mwenyewe akamzika. Mtu ananipata? Because Biblia inasema walitafuta mwili wa Musa haukuonekana. Si eti ya kwamba Musa alikuwa amefanya dhambi. Watu wengine wanasema Musa alifanya dhambi ndiyo sababu hakuruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi. No, kama angelifanya dhambi wakati Yesu anakufa, ako pale anaomba maombi yake ya mwisho akitiririka damu, nani na nani walikuja kumtia nguvu? Nani na nani? Musa na Eliya. Tena mtu mwenye ametenda dhambi angekuja? Hapana. Hawa ni watu walipigana vita wakashinda. Walikuwa wanaenda kuambia Yesu, kama tulishinda hata wewe utashinda. Usiogope. Amen. Usiogope kukabiliana na hiki kikombe ambacho kiko mbele yako. Kama sisi tulishinda, hata wewe utashinda. Wakawa wanamtia nguvu. Amen. So Musa safari yake ikaishia pale, lakini hawakuingia, wakaingia na maadui. Mungu awafundishe vita pia, wao wajue nini vita. Lazima pia ujue jinsi ya kupambana na matatizo yako. Usipojua jinsi ya kupambana na matatizo yako itakuua. Usipojua jinsi ya kukabiliana na chenye kinasumbua maisha yako siku baada ya siku. Kuna mtu ameishi tu kwa matatizo moja siku baada ya siku, ukimwambia anakwambia hata pasa, mimi sijui nini inanifanya, sijui nimeshindwa kujiondoa kwa hii kitu. Unataka nani akuondoe? Ni wewe mwenyewe kujiondoa hapo. Amen. Ni wewe mwenyewe kutangaza msimamo na kusema enough is enough. Nimechoka na hii hali, na leo ninadili na hii roho, leo ninadili na hichi kitu, lazima leo kikufe kwa maisha yangu. Kitakufa. Lazima leo kiondoke kwa maisha yangu, kitaondoka. Amen. Usifikirie tu ni vitu ya mchezo mpendwa, lazima uvifanyie kazi, lazima uvifanyie kazi ili kesho tuone maisha yako ikiwa mazuri. Ukifanya mzaha na wokovu wako miaka zote utaishi tu kukaa hivyo kanisani. Hata kama hutakaa hapa, utaenda kukaa kwa kanisa lingine vile umekaa hivyo, na hakutakuwa na changes yoyote kwa maisha yako. Huwa nawaambia lile kanisa ambalo lilinilea mimi, kuna watu niliwapata pale wakiwa Wakristo mpaka leo, kutoka 204, 203 mpaka leo bado wamekaa vile Abidu umekaa hivyo, na hakuna kitu wanafanya kanisani. Hakuna, sio wahubiri, sio mwalimu wa kwaya, sio anything. Yeye ako pale tu ni mshirika. Mbinguni ataenda, yes, lakini na aibu ya milele. Nini alifanya kwenye ufalme wa Mungu? Amen. Nini unafanya kwenye ufalme wa Mungu? Lazima uwe na shauku, lazima uwe na tamanio. Nahitaji Mungu nikutumikie, nahitaji Mungu unifanyie hiki na hiki, then ukifanyie kazi so that maisha yako yaimarishwe. Amen. Ukikataa, maisha yako itabaki vile. Watu wengine watakuja na kupaa kama tai, watu wengine watakuja na kufanikiwa, watu wengine watakuja na kuenda viwango vingine, na wewe utaishi siku zote ukiwa hivyo tu mshirika wa kawaida. Hakuna kitu unaweza fanya. Wakuambia hata kuja utoe ushuhuda, unaanza kujiumauma ulimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kanisani zaidi ya miezi 3, mwaka, lakini hata kutoa ushuhuda huwezi simama hapa mbele ya watu. Ukishika hii microphone unaanza.